Safi mtazamaji, nadhani kwamba tunavyoongea sasa hivi Bwana William Samoei Ruto hata kukula peke yake itamkalia ni ngumu, baada ya wajumbe kutoka Mlima Kenya kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwake kuhusiana na mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya muungano wa Azimio pamoja na muungano wa Kenya Kwanza. Wabunge wawili kutoka Mlima Kenya, sio wawili kwanza, wabunge zaidi ya wawili kutoka Mlima Kenya wameweza kutuma onyo kali, na inaonekana kwamba katika upande wa Ikulu Kuu, nikimaanisha State House, hapakaliki. Mtazamaji wangu, wacha nikuambie dokezo fulani, yani wacha nikupee uwasia. Kabla haujaweza kumake any move in life, try to consider, je, hii move ama hii hatua ambayo nataka kumake itakuja kunisaidia kivipi ama itakuja kuniadhiri kivipi? Pili, nasema hivi, kabla haujaweza kuama katika kazi ambayo uko nayo sasa hivi, uende kwa kazi nyingine yenye maybe mtu ameweza kukuambia baada ya kukuona unafanya kazi nzuri katika kazi ambayo unafanya sasa hivi, jaribu kuconsider, je, uko penye naitiwa niweze kuacha hii kazi ambayo nafanya, kule mbele nitaweza kupewa heshima gani? Will I be considered ama nitaweza kuwekwa kama substitute? Tutaelewa kila ambacho namaanisha. Tafadhali, kila ambacho nakuomba, piga subscription ili tuweze kupashana zaidi. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Na ukishafanya hivyo, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Ukitaka watu waweze kujua kwamba upande wa Ikulu Kuu hapa kaliki ni kuendelea kugombana, ni kuendelea kurushiana chiche za maneno kuhusiana na mazungumzo ya bipartisan. Tafadhali na kuomba uweze kushare kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo. Jina langu ni Mr. Igoit. Endelea kutujuza maeneo ambayo upo sasa hivi. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tujuze taifa ambalo upo. Kama upo ndani ya taifa la Kenya, tujulishe ngome yako. Nataka tuweze kupata mada. We meet in court. Jubilee announces next move in case they won't be included in Ruto Raila talks. Na kuambia kwamba wale waasi ambao waliweza kutoka katika chama cha Jubilee halisi chake Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na wakaweza kuhamia upande wa Bwana Ruto wakidhani kwamba wameweza kufika mbinguni, wameweza kutuma honyo kuelekea Ikulu Kuu kwamba waweze kupatikana ama waweze kupatana na muungano wa Kenya Kwanza mahakamani iwapo hawataweza kujumlishwa katika mazungumzo ya bipartisan. Kumbuka mazungumzo ya bipartisan yanatazamiwa kuweza kung'oa nanga rasmi tarehe 21 Agasti na yatakuwa yanakuwa chaired ama yanaongozwa naye aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria Olusegun Obasanjo. Je, ni akina nani hawa ambao wameweza kumtisha Bwana William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah pamoja na wengine? There has been a serious war in the Jubilee Party that is undergoing serious push and pull where Uhuru and Sabina Chege claim ownership. As we speak, one of the alleged owners who are trying to drag it into Kenya Kwanza has said that if they won't be represented in the dialogue, they will go to court. This was revealed by Kanini Kega, who posted on Twitter saying that they must be represented in the talks. Na kuambia mambo sasa hivi ndio yameanza kuchemka. So waliweza kutoroka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakadhani kwamba kule ambapo wanaelekea baada ya kuweza kupewa kitu kidogo ni kuzuri. Wakadhani kwamba wataenda wapate mazingira ambayo ni mazuri. No, wamepata ni kugumu. Sasa hivi unaona Bwana Kanini Kega ambaye ni mbunge wa East Africa Legislative Assembly, ama ukipenda mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wenye ama bunge ambalo lenye makazi yake Arusha, Tanzania, ameweza kutuma honyo kuelekea kwa Ruto kuweza kumwambia kwamba iwapo hautaweza kuteua kati ya wale ambao tuliweza kuama Azimio tukaweza kuingia Kenya Kwanza, tuweze kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan, tuweze kupatana Mahakamani. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, Kenya Kwanza iliweza kuwateua watu ambao ni kutoka chama cha Jubilee, yani chama cha UDA pekee. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Alafu akaweza kuteua na wachache hivi ambao wanahusiana na chama chake huyu Musalia Mudavadi, chama kile chake ambacho alikuwa anaongoza. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hatukuweza kuona yeyote ambaye aliweza kutoka Azimio akaweza kuchaguliwa kuelekea kwa hiyo mazungumzo ya bipartisan. So kitu hicho kimeweza kufanya Bwana Kanini Kega, Sabina Chege kuweza ku raise concerns, wakaweza kuambia iwapo hawataweza kuchaguliwa wapatane kotini. According to Kanini Kega, he said that Jubilee is the third biggest party in Kenya, and because of this, there is no way they are going to miss on the dialogue team. Now the biggest dilemma is whether they will sue Kenya Kwanza to court for refusing to include someone from their party in the talks. Mambo mazuri kabisa. Sasa hapa kitu ambacho tunauliza, si wao wamekuwa wakisema kwamba wapo chini ya muungano wa William Samoei Ruto na wamekuwa wakimwomba William Samoei Ruto awe patroni wao. Sasa hivi ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika mpaka wanataka kwenda mahakamani? Waliweza kuhama kutoka muungano wa Azimio wakidhani kwamba wameweza kufika pazuri. Kumbuka kwamba kutoka muungano wa Azimio waliweza kuwateua viongozi ambao watakuwa kwenye timu ambayo inawakilisha Azimio kuelekea upande wa mazungumzo ya bipartisan. Tukaweza kuona Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper, tukaweza kuona Okong'o Omogeni kutoka Nyamira kutoka chama cha ODM, tukaweza kuona Amina Mnyazi kutoka chama cha ODM, tukaweza kuona Eugene Wamalwa DAPK na nani yule mtazamaji wangu, nani nimeweza kusahau? Kuna mmoja ambaye nimeweza kusahau kidogo, lakini nitakumbuka. Uzuri wangu wa nimeweza kukumbuka Opiyo Wandayi kutoka chama cha ODM ambaye anafanya nini? Ambaye ni kinara wa wachache bungeni. Kwenye technical bench, yule ambaye ninajua ni Jeremiah Kioni kutoka kwa chama cha Jubilee ambacho wanasema kwamba ama ambacho Kanini Kega wanasema kwamba wao ndio viongozi, lakini baba aliweza kusema kwamba hapana, lazima Jubilee nacho kiweze kuwa karibu na sisi. Kwa hivyo baba yeye akaweza kubalance equation. So umeweza kuelewa kwamba ujumbe huu ulikuwa unaelekezwa moja kwa moja kuelekea upande wa wapi? Wa Ikulu Kuu. Wacha nikusomee jinsi ambavyo Bwana Kanini Kega aliweza kuandika upande wa Twitter. Kanini Kega aliweza kuandika hivi: if Jubilee Party will not be represented in the dialogue team ama talks, then we meet in court. FYI, Jubilee is the third largest party in Kenya. Bwana Kanini Kega anasema kwamba Jubilee ni chama cha tatu kwa ukubwa baada ya chama cha UDA, baada ya chama cha ODM. Wanasema kwamba sasa Jubilee ni chama cha tatu. Kwa hivyo basi kilikuwa kinapaswa kuweza kukua na representative kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza. Umeweza kunielewa? So ndio nakuambia kwamba kwenye Ikulu Kuu hapakaliki sasa hivi, panaendelea kuchimbika. Walikuwa wanadhani kwamba wanaelekea pazuri, wameweza kufanyiwa kile kitu, wameweza kufanyiwa kile kitu. Oh. This is because the Jubilee is split into two, where Uhuru claims to be the real owner and refused to hand over on realizing they wanted to take it from him by force. Kenyans are quietly watching out this space to see the way forward. Wakenya wameweza kusongea nyuma, waweze kuona je, ni kipi ambacho kitakuwa kinajiri kwenye muungano wa Kenya Kwanza wake William Samoei Ruto ambaye amekuwa akipiga zaidi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya vita. Umeweza kuona mtazamaji wangu, amekuwa akipiga muungano wa Azimio vita. So Wakenya watakuwa chini waweze kuangalia, je, Kanini Kega ataweza kuchukua Bwana Ruto mahakamani kwa kutojumlisha chama cha Jubilee baada ya kuweza kuwadanganya wakaweza kutoka muungano wa Azimio kwa kuto wajumlisha kwenye mazungumzo ya bipartisan. Lakini mtazamaji wangu, tukiachana na hayo ya Bwana Kanini Kega, tuweze kuangalia kwa hii njia. What about ukute kwamba they are playing Kenyans? What about ukute kwamba hawa watu wanawacheza Wakenya kiakili? Venye mimi naona hawa watu wanataka kuwacheza Wakenya kiakili. Kwa sababu gani?
Wanataka wajifanye kwamba kuna mzozano ambao upo katika muungano wa Kenya Kwanza, ili kipindi ambapo watakataa kuweza kufika mapema kwenye mazungumzo ya bipartisan ambayo yanatazamiwa kuweza kung'oa nanga kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 21, waanze kusema kwamba hatukuwa tumeelewana, wale ambao watafanya nini, watakuwa wana represent muungano wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo ya bipartisan. Lakini hayo ni kulingana na mimi. Lakini je, kulingana na wewe, wewe unaona kwamba hivi ni vita ambavyo vimeanza kuchipuka ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kati ya Kanini Kega ama Sabina Chege pamoja na wale wabunge ambao waliweza kudanganywa wakaweza kuruka kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza naye Bwana Ruto, ama they are playing Kenyans? Ama vipi wewe unaona wanacheza wa Kenya ama nini? Kama unaona kwamba wanawacheza wa Kenya, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia maoni yako kupitia kwa kitengo cha commenting section hapa chini. Ama kama unaona kwamba ni vita ambavyo vimeanza kuzuka original, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia na utuambie ni kwa sababu gani ambao wewe unaona kwamba hivi ni vita ambavyo vimeanza kati ya mrengo wa Kenya Kwanza na part of Jubilee Party, wale ambao waliweza kuhama kutoka Azimio wakaweza kuingia Kenya Kwanza. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, kabla haujaweza kusonga mbali, ningependa uweze kupiga subscription. Ukishapiga sub alafu uweze kubonyeza kengele, utakuwa umetisha kinoma, kwa sababu utakuwa umejiachia nafasi mzuri na uwanja wa kuweza kupata updates zetu kipindi ambapo tunazipakia, kwa sababu YouTube peke yake na kunotify na kuambia kwamba Kenyan Media wameweza kuweka makala hapa, njoo ukayatazame. Usicheze mbali na rejea mingi zaidi.